Ili wawaambie habari ya wokovu. Wanafikiri wanaenda kwa watu wasiotenda nini? Dhambi. Na ndio maana wakienda wanaweza kukwazika. Maana wamekuta pengine watu wanafanya mabaya ya ovyo. Wanakwazika. Wanafikiri wanapoenda kule wanaenda kwa watu ambao ni wema, ni wazuri, hawana matatizo, hawana shida. Sikiliza, unapotaka kwenda, jua unaenda kwa watu wanaotenda nini? Huendi kwa watu ambao wameshafika wapi? Mbinguni. Ninawaona wengi wetu hapa huwa tunaenda kwa watu. Ndio maana unasikia mwingine anasema na huyu naye kumbe bado ni muongo. Si ni mtu? Si watu wanatenda dhambi? Kwa hiyo unapoenda kwao, jua ni watu wanaotenda nini. Kwa hiyo ukishajua kwamba ni watu wanaotenda dhambi, utawasaidia ili waweze kuachana na nini. Lakini ukienda unajua kwamba sio watenda dhambi, alafu ukakuta wanatenda nini? Dhambi, utakwazika, hautawasaidia. Na unaweza ukawasengenya na ukawasema vibaya, alafu usiwafanye waokolewe. Ninampenda sana Mungu. Mungu anajua watu kwamba wanatenda dhambi. Nilishangaa sana katika Samueli wa pili sura ya 12. Mungu aligundua kwamba hata Daudi naye anatenda nini? Mungu alipogundua kwamba Daudi naye anatenda dhambi, akamtumia nabii. Na alimtumia nabii kwa sababu alijua Daudi ametenda nini? Kwamba watu wanatenda dhambi. Kwa hiyo nabii Nathani akaenda. Alafu nabii Nathani alivyoenda, alienda akafika akamwambia moja kwa moja kwamba wewe Daudi, wewe ni mzinzi. Unajua unapotaka kwenda, hata kama unajua watu wanatenda dhambi, lazima uwe na hekima ya namna ya kuongea na wadhambi. Hii ngoja nisogee karibu. Unajua watu wengine hawajui hata namna ya kuongea na watu gani? Na wenye dhambi. Tujifunze hapa kwa nabii. Huyu ni nabii. Wewe hata unabii hujaufikia. Mbona unakuwaga na lugha ngumu ngumu kwa wadhambi? Wewe hata mwana wa nabii huwezi kuwa. Lakini Nathani anaenda kwa Daudi mdhambi. Hakwenda na lugha ya kufika na kumwambia we Daudi wewe ni mdhambi. Lakini sisi tunapokuwa tunawaendea watu hivi, huwa tunawaendea namna gani? Unakuta sisi wengi tukiwaendea watu, tukifika kule tunawaambia hey, ninyi waovyo. Kwanza hata siku mnayosali sio siku takatifu. Hujawahi kusema wewe? Basi naongea na wewe. Wewe ambaye wewe unahubiri wewe. Hujawahi kusema? Alafu unamsema hivyo, alafu unataka aje, atakujaje? Wakati umeshamuona yeye hafai. Lakini Daudi alivyoendewa na Nathani, Nathani akatumia lugha ya mfano kwamba kulikuwa na watu wangapi? Wawili, tajiri na nani? Na maskini. Na maskini alikuwa na kakondoo kamoja tu, alafu tajiri alikuwa na mang'ombe mengi. Lakini hatimaye alipoijiwa na wageni akaenda kuchukua kakondoo ka nani? Kamasikini. Alafu alipokachukua ndiko akatengenezea wageni wake. Alivyosema hivyo tu, Daudi mwenyewe akakasirika, akasema mtu wa namna hiyo lazima auawe. Na aliposema hivyo, tayari Nathani akawa amepata mahala pa kufanya nini? Pa kuingilia, kufikisha ujumbe. Daudi ndipo Nathani akasema mtu huyo ni wewe. Kwa lazima tujue namna ya kuwaendea wenye dhambi ili tuwafikishe mahala wagundue makosa yao, watambue uovu wao, halafu wamgeukie nani? Lakini tukienda na lugha za kuwahukumu, Hawataweza kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na nani na Mwokozi wa maisha yao. Tujue namna ya kwenda, tutambue kwamba hawa ni nini. Musa alitambua kwamba hawa ni wadhambi wanaohitaji msamaha wa nani? Msamaha wa Mungu. Tunapokuwa tunakwenda, jambo la nne, kama unataka kwenda, Biblia inasema sasa nitamwendea Mwenyezi Mungu juu mlimani. Jambo la nne kwa watu wanaotarajia kwenda, lazima uwe na utayari wa kwenda. Uwe na nini? Mwambie jirani yako kwamba sikia, uwe na utayari. Una utayari? Uwe na nini? Wa kufanyaje? Yaani unajua kuna watu wengine ambao kazi yao wakikutana na changamoto ni kuijadili tu ile nini? Ile changamoto. Musa amekutana na changamoto, amekuta watu wanaabudu nini? Na ameisagasaga ndama na wameinywa. Sasa lakini hawajasamehewa. Unajua unaweza ukasaga ndama alafu watu wasipate msamaha, pamoja na kwamba umefanyaje? Umeisagasaga. Kwani uliambiwa kusagasaga ndama ndio msamaha? Musa akagundua kwamba alikuwa anashughulika na kusaga ndama, ndama yenyewe hiyo haileti msamaha. Akagundua hawa watu wanahitaji kusamehewa, na ndio maana anasema sasa nitafanyaje? Akawa na utayari kwamba sasa nitamwendea Mwenyezi nani? Mwenyezi Mungu. Lazima na sisi tuwe na utayari wa kwenda kuwaendea watu. Bahati mbaya Waafrika sisi ni mabingwa wa michakato. Hivi nimesemaje? Sisi ni mabingwa wa nini mama? Wanakuambia bado tunafanyaje? Bado tunachakata. Tunaweka mipango namna gani? Unaweza kukuta wengine toka Januari mpaka leo mabaraza bado yanafanya nini tu? Yanachakata tu. Hawajafikia mwisho wa kufanya nini? Yaani utayari wa kuondoka hujafanyaje? Hawana utayari. Sikiliza rafiki, ukikaa na changamoto na ijadili tu kwamba unajua hapa nyumbani kwetu hamuna chakula, leo iko hivi. Kwani mkijadili kuanzia asubuhi mpaka jua likazama ndio mtapata chakula? Ninawatazama hapa, kuna wanawake wengi wamekuwa wanajadili hilo tu hapa nyumbani hapa. Wanaume wengine ni hivyo tu hapa nyumbani hapa, watoto wengine nao ni hivyo tu hapa. Si maisha haya ni magumu, maisha haya sasa. Wanajadili, wanajadili mpaka mwisho wamejadilika, lakini maisha yako namna gani? Sikiliza, ukitaka kufanikiwa chukua nini? Chukua hatua, ndipo utafanikiwa. Tukitaka kazi ya Mungu isonge mbele, lazima tuwe na utayari wa kufanyaje? Wa kwenda, wa kuondoka, sio wa kubakia tu tunajadili. Unajua, mtu mmoja alisema kwamba Waadventista wa Sabato ni mabingwa wa kujadili, na aliyewapatia utaalamu wa kujadili huko tena anasema kubishana. Anasema ni kale kajitabu kao kadogo kale kanakoitwa lesoni kamewafanya watu, yani wamekuwa mabingwa. Yani mtu anajadili, anajadili mpaka picha. Picha tu. Watu wanaweza wabishane picha mpaka dakika 30 zikaisha. Mwingine anasema ana sikio moja, mwingine anasema hamna. Hicho tu. Kwani ninyi huwa mfanyi? Yaani muda ambao mngeenda kuwaambia watu waje kwa Yesu, ninyi mnatumia kufanya nini tu? Kujadili picha. Na pengine mkitoka hapo mmekwazana kwenye picha tu. Hapo hamjaondoka. Tuwe na utayari wa kufanya nini ndugu zangu?
Wa kwenda. Uliwahi kusoma kitabu cha Yona, ile sura ya kwanza? Mungu alimtuma Yona kwenda Ninawi. Yona hakuwa na utayari. Yona akaanza kuchakata. Kule Ninawi watu ni wakatili. Kule Ninawi, alafu ananiambia kwenda nitumie nauli yangu. Mbona hajanipa chombo cha kusafiria? Yaani nauli yangu niitumie kwenda Ninawi? Afadhali niitumie kwenda Tarshishi. Mchakato. Hakuwa na utayari wa kuondoka. Bwana atusaidie sisi tuwe na utayari wa kufanyaje? Wa kwenda, wa kuondoka, sio wa kuanza kujadili ugumu wa kazi, namna maeneo yalivyo magumu, namna tusivyo na hela, namna tusivyoweza. Tukijadili hicho kitu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kwenda. Musa alipokuwa anajadili namna ya kutengeneza ndama, hakwenda kwa Mungu tena kuomba msamaha, hakwenda mpaka siku ikapita. Maana alikuwa anajadili namna ya kufanya ile ndama ipotee mpaka jua likazama. Kesho yake ndio akili ikarudi. Ninaomba nasi Mungu atusaidie katika maisha haya tunayoishi, tuwe na utayari, tuwe na utayari, tuwe na utayari wa kufanyaje? Wa kwenda kuambia watu kwamba Yesu anarudi haraka. Musa alipokuwa na utayari, hakuona ni usumbufu kurudi tena mlimani, hakuona ni usumbufu, akarudi mlimani. Wengi wetu huwa tunaona usumbufu. Napokuwa naelekea mwisho, jambo la mwisho ni hili. Biblia inasema kesho yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kubwa. Sasa nitamwendea Mwenyezi Mungu, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Waimbaji, tulieni kwanza, kaeni kwanza, munisikilize mpaka nimalize. Sikiliza. Musa akawa na utayari wa kwenda mlimani, hakuona ni usumbufu. Wengi wetu huwa tunaona tunasumbuliwa, tukiambiwa kwenda tunaona tunasumbuliwa, tunaona kwamba mbona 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 mbona. Musa hakuona usumbufu kurudi wapi tena? Mlimani, maana mbao zimekwisha vunjika. Lazima arudi mlimani kwa Mungu aliyempatia. Lazima arudi mlimani kwa Mungu ambaye anapatanisha watu. Sikiliza rafiki, nikwambie, unapoamua kwenda, nimekwambia kwamba jali muda, nimekwambia fanya mawasiliano, nimekwambia kwamba wewe unapotaka kwenda uwe na utayari, na nimekwambia kwamba tambua unaowaendea ni wanadamu wanaotenda dhambi, na nimekwambia kwamba unapokuwa sasa unakwenda usihofu kuhusu msamaha wa Mungu, maana Musa anasema labda. Hivi unaelewa maana ya neno labda? Mashaka kwamba hivi kweli Mungu atawasamehe hawa waliochonga ndama? Ndama wapate msamaha wa Mungu hawa? Ndio maana anasema labda. Sikilizeni ndugu zangu, niwaambie, tunapowaendea watu tusihofu kuhusu msamaha wa nani? Wa Mungu. Tujue Mungu ni mwenye msamaha, anawasamehe watu wote. Najua kuna watu hapa hawasameheani. Wengine wanasema hilo kosa alilofanya hilo. Ndio. Najua kuna wanawake hapa Ambao wengine wameacha waume zao, wengine wameacha wake zao, wanasema hapo tulipofika hatuwezi kurudiana. Nina habari njema na wewe kwamba Mungu hata kama mwanadamu au ametenda dhambi vipi, anasamehe. Anasamehe. Hujatenda dhambi ya kutosamehewa. Hujafika mahala wewe uachwe tu jinsi ulivyo. Nakwambia hivi, Mungu anasamehe. Narudia, Mungu anafanya nini? Mwambie jirani yako, mwambie Mungu anasamehe. Kuna kitu ambacho hajakusamehe, mpatie leo, atakusamehe. Tunapowaendea watu, hata kama tunaona makosa waliofanya, tunaona dhambi walizofanya, tujue tunaye Mungu anayetoa msamaha. Usihofu msamaha wa nani? Kwa nini nakwambia hivyo? Yohana sura ya 8 utaisoma. Kuna mwanamke alikamatwa. Unajua tena alikamatwa siku mbaya. Yaani unajua hii dunia nimekuambia ina watu wa ajabu. Unajua hata leo hapa watu wa ajabu wapo. Na usifikiri hawa waliokuja hapa wote wamekuja na akili moja. Sikia, wengine mmekuja hapa kuja kutafuta wanaume. Ndiyo. Kwani wewe kichwani mwako hapo utazami huyo binti? Utazami? Si ndio unasema sikia, huyu mama huyu anaitwa Magdalena huyu. Yaani huyu mama alikuwa ni wa ajabu. Yaani kuna watu wasioogopa kutenda dhambi. Yaani huyu mama alitenda dhambi tena siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Yaani siku ya Sabato asubuhi tu wanaume wanamkuta yuko na mwanaume. Na kuna wengine hata leo walivyokuja hapa walitenda dhambi kabla ya kuja hapa. Lakini nina habari njema na wewe. Kama ulitenda dhambi, Mungu anasamehe. Mungu anatakasa. Mungu anaosha. Alimsamehe Mariamu Magdalena siku ya Sabato. Na wewe leo ni siku ya Sabato. Tena Mariamu Magdalena alikamatwa na wanaume. Unajua wanaume ni watu wa ajabu sana. Wao huwa wanapenda wenzao ndio waonekane waovu, alafu wao waonekane hawatendi dhambi. Ndivyo wanaume walivyo. Wakaenda kwa Yesu, lakini Yesu alimsamehe Mariamu Magdalena. Mungu hakujali dhambi aliyoifanya, alijali toba. Kwa hiyo tunapowaendea watu kwa ajili ya kuwaleta kwa Yesu, tujue kwamba Mungu yuko tayari kufanyaje? Kuwasamehe. Na kama Mungu yuko tayari kuwasamehe, hata sisi tuwe tayari kuwasamehe. Haleluya! Mchana wa leo ni wangapi wanasema Mungu nisaidie, kama kuna mtu nilikuwa sijamsamehe, nataka nimsamehe? Kuna watu wa namna hiyo? Si usimame. Kama unajua kuna mtu, nimesema kama kuna watu, sijasema watu wasimame wote. Nimesema kama kuna watu ulikuwa ufanyi nini, hujawasamehe, na kwamba leo unataka kuwasamehe kama Mungu alivyosamehe. Jamani, sijatoa wito, nimetoa wito wa watu ambao walikuwa wataki kusamehe wenzao. Narudia jamani, wito ni wa watu ambao ninyi wote mlikuwa msamehi watu. Sasa wote mlikuwa msamehi watu, mlikuwa mnatunza tu. Na wakati huo nataka kutoa wito. Yawezekana wewe hujabatizwa, lakini kwa sababu umegundua Mungu anasamehe, hata kama kuna dhambi uliifanya, na wewe unataka kuwa miongoni mwa watu watakaosamehewa na Mungu na uweze kubatizwa, hata wewe ni kualike utembee kuja hapa mbele kama upo, kwamba ubatizo ukitokea, nataka niwe miongoni mwa watu watakaobatizwa. Kuna watu wa namna hiyo ambao wanahitaji kubatizwa, sio wakuja hapa. Wale wanaotaka kubatizwa, pastor wapokee, sio hawa wanaokuja hapa kwa I will go. Nataka wale wanaosema nimegundua Kumbe msamaha kwa Mungu upo. Ninataka niwe miongoni mwa watu watakaosamehewa leo. Kama Mariamu alivyosamehewa siku ya Sabato, na mimi nataka kusamehewa leo siku ya Sabato. Tembea uje hapa mbele, kwamba nataka niitumie na mimi Sabato. Maana si Mungu anasamehe. Na alimsamehe Mariamu aliyekamatwa siku ya Sabato anazini. Kwani wewe umefanya kosa gani kiasi kwamba usisamehewe leo? Tembea uje. Tembea tu uje. Mungu atakusamehe. Unajua wanaume walivyompeleka yule Mariamu walijua hatasamehewa, atapigwa mawe. Lakini alivyofika kwa Yesu, Yesu alimsamehe. Na ninatamani na wewe uwe miongoni mwa watu watakaofanya nini? Watakaosamehewa. Ndio, tembea. Tembea tu. Tembea tu. Tembea tu. Mungu wetu anatoa msamaha. Hakuna dhambi ambayo anaweza kushindwa kusamehe. Haipo. Wala usihangaike na huu umati. Pastor Mbaga, takuomba uwaombee hawa rafiki zangu ambao wamejitoa kwa ajili ya kusamehewa na kwa ajili ya ubatizo. Alafu ukimaliza ndipo tutafanya sasa uzinduzi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, leo tumesikia wito wako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Kila mmoja amesikia Roho Mtakatifu akisema ndani yake kwa lugha yake. Yule ambaye amekuwa akishikilia mambo bila kusamehe, naye amesikia sauti ikimuita. Baba, asante kwa ajili ya hawa ambao wamekuja wakihitaji kufanya upya maisha yao na wewe. Waunganishe tena katika ule mnyororo wa watoto wako ambao wameungana na wewe. Wapo ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja kwa wito wake jinsi ambavyo ameusikia, tunamleta katika mikono yako. Katika muujiza mkubwa kuliko yote ni mwenye dhambi anapobadilika tabia. Ukawatendee muujiza huo kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe umesikia. Tunakushukuru kwa kuwa unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Tumesikia